Hatomwambia Allah nirudishe tena duniani nipate muda wa kufanya kazi, la wallah. Atamwambia Allah nirudishe duniani ili niweze kutoa sadaka. Jifunze unapokutana na watu unatabasamu, unacheka. Hata huyo anakuwa mchenga, anakuwa pungufu pungufu katika ovyo. Hii ni katika tabia njema Sheikh, kutabasamu. Nyeti. Na niko na mada zangu tatu ambazo zimenileta Australia, kwa sababu katika ada yangu mimi nikifika katika kijiji nauliza ni mambo gani yanawasibu watu, tunajaribu kuyatibu hayo kwa kumwomba Allah tuwafikishe na kwa kufunua vitabu, huenda Allah akawa amewafikisha. Mada zangu ni tatu, lakini leo tutazungumza moja, kuna vikao vingine nitazungumza za kubakia. Leo ndani nizungumzie tu kitu kimoja ambacho tumekikosa watu wengi, kitu ambacho tumekikosa watu wengi, bali sio kukikosa. Watu wa nyumbani wengi hawakijui uhalisia wake, wanakisikiaga tu hivyo, na huenda leo nikikisema utakisikia tu, lakini hukijui uhalisia wake. Kwa ushahidi, tukimuuliza mtu maana ya hicho kitu hataweza kutuambia kitu gani. Tabia njema. Nadhani nizungumzie nini leo? Tabia njema. Kama ingelikuwa na wakati wa kuuliza maswali, ningeacha mtu anijibu maana ya tabia njema ni nini. Watu wengi hawangeweza kujibu. Nyumbani, ushahidi kwamba si hatujui tabia njema maana yake, tazameni nyumbani. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema atakapokujieni mchumba kumuoa binti yenu, mtazame nini? Anasema mtazame nini? Mtazame nini? Tabia. Basi idha atakum man tardaw dinahu wa khuluquhu, atakapokujieni mtu mnaridhia nini? Dini na tabia. Sisi nyumbani tutazama tabia. Nani anatazama tabia? Wewe ushamuuza binti yako leo kutazama tabia. Anasema huyu kijana ni imamu, sio unasemaga ni imamu yule kijana. Basi anamuoza imamu, sasa imamu tena anampa binti. Yule kijana ni shehe, anampa binti. Yule kijana mtu wa dini, anampa binti. Mtu anasema dini tu, anasema tabia. Maana yake sisi tumechanga tabia na dini. Ukimwona mtu anavaa jilbabu, basi tutasema huyu ni mtu mwema. Ukimwona mtu anavaa kanzu ni mtu mwema. Sivyo ilivyo shekhe, ni vitu viwili tofauti. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akavisema ni vitu viwili tofauti, tabia na dini. Kwa hiyo tusitazama tu dini. Ndio maana panakuja migogoro kwenye familia. Huyu kijana alikuwa ni kijana mzuri wa msikitini huyu, amemfanyia binti yangu hivi. Wewe hukutazama tabia, umetizama kilemba, ukatizama kanzu na kofia. Na mnajua watu ambao Allah tabaraka taala amewanyimaga tabia njema ni kina nani? Unawajua? Mtashtuka Sheikh, lakini niko na dalili. Mashehe na watu wa dini na watu wa mawaidha, ndio Allah anawanyimaga tabia mara nyingi. Hili neno kama kabla sijafanya bahthi nilikuwa naogopa kulisema. Maana nilikuwa naona sasa wewe unaonaje? Naonaje sasa? Lakini nasema kusema la hawa shehe watanifanyia beef na nasikia haya. Lakini sasa leo nimeshafungua kitabu nikaona fanyeni beef. Haya, nafungua. Dalili ya kwanza ya kuonyesha kwamba watu wa dini ndio ambao wanakosaga tabia mara nyingi. Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati alipomtuma Muadh ibn Jabal Yaman kufanya da'wa au shehe wao, unajua kitu alimwambia? Ya Muadh, e Muadh, unaenda huko Yemen kufanya dawa, kutoa mawaidha, kuwa shehe na kuhusia. Sikia zina saha alimwambia, ittaqillaha haithu ma kunta, Nasaha ya kwanza, muogope Allah popote ulipo. Uko shehe, jitahidi muogope Allah. Ya pili, wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, siku utatereza ukafanya mabaya, sahihisha, fanya mazuri. Ukijionana tu hapa nimekosea, nimesema uongo, ninawaambia watu jamani, samahani, nimekuwa nimesema uongo, nimeteta, jamani, samahani, ule mtu nilikuwa nimesema vibaya, sivyo ilivyo. Siku yoyote utafanya vibaya, sahihisha. Sala ikikupita, sali. Ukifanya makosa, dhambi, toa sadaka. Mtume swalla salam akamwambia sasa nasaha ya pili, ya tatu, akamwambia wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Huko unapoenda huko shehe, wewe jitahidi sana uwaoneshe watu tabia njema. Lakini hii hadithi bado haijakuwa wazi kwamba shehe ndio mwenye tabia nzuri, kwa sababu Mtume swalla salam alimtuma Muadh akamuhusia tu, lakini sasa yule fasiri hadithi ndio anafasiri, ndio huyu Ibn Rajab anasema hivi: kana qad ba'athahu ila al-Yaman mualliman lahum wa mufaqihan wa qadiya. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomtuma Muadh aende kuwaelimisha watu, waman kana kadhalika fa innahu yahtaju ila mukhalaqati nnas bi khuluqin hasan. Mtu ambaye anaendelea kuongea na watu kuwatolea mawaidha anahitaji kuwa na tabia njema. Ma la yahtaju ilayhi ghayruhu mimma la hajata linnasi lahu au bihi. Mtu mwenye kuwatolea mawaidha ndio anastahili kuwa na tabia njema kuliko hata watu wengine. Basi watu wengine wakitaka wasiwe nazo, lakini wewe mtoaji wa mawaidha, wewe shehe ndio unastahili uwe nazo sana. Wala yukhalitu, kinyume na ule mtu mwenye hachangani na watu, kwa sababu wewe atakujia mtu kuuliza swali, wewe shehe atakujia mtu kukupa siri yake yeye na mke wake, yeye na mme wake. Wewe shehe ndio mtu atakuja kuletea matatizo yake. Wewe shehe kila mtu atakutengenezea ndimi. Ukiwa shehe watu wanakuchunguza, unafanyaga vipi, unaingia wapi, unatoka wapi. Inabidi uwe na tabia njema kuliko watu wengine, kwa sababu wewe ni kioo cha watu. Kisha Ibn Rajab akasema sasa wazi wazi ni wewe umesema mimi. Huyu Ibn Rajab ni alimu mkubwa tunamjua. Akasema wa kathiran ma yaghlibu ala man ya'tani bilqiyam bihuquqillah wal'ikafu ala mahabbatihi wa khashyatihi wa ta'atihi i'malu huquq al-ibad bilkulliyya au taqsiru fiha. Eti wengi ambao wanajihimizaga na haki za Allah, haki za Allah ndio kusali, haki za Allah kutoa mawaidha, haki za Allah ndio kuswaumu, kujihimiza na dini. Wewe ni nani mnajihimiza na dini? Ni shehe au mtoaji wa mawaidha au mtu mcha Mungu. Anasema Ibn Rajab, hao ndio watu wengi ambao wanakuaga ambao wanampenda Allah tabaraka taala, wanamtii Allah, ndio ambao wanakuaga wanavunja haki za watu au kuzifanyia upungufu. Kisha akasema waljamu baina alqiyami bihuquqi llah wa huquqi ibadihi azizan jidda, kumpata mtu anasimamisha haki za Allah, sala, saumu na sadaka na kadhalika, huyo mtu umpata anaishi na watu vizuri ni jambo ligumu. La yaqwa alayhi illa alkummalu min alanbiyai wassiddiqin. Anasema kumpata mtu ambaye anaishi na watu vizuri na anaishi na Allah vizuri, maanake anamwabudu Allah vizuri, hao ni watu wadogo sana, labda manabii na watu wa kweli wa kweli. Hiyo inatupa faida kwamba watu wa dini tabia inakuwa inawavuruga na ni tashwishi za Ibilisi. Al-Harith Al-Muhasibi, huu ni mmoja katika masalafi, anasema thalathatu ashya azizatun au maaduma, vitu vitatu ni vigumu au huenda hata havipo aslani. Vitu vitatu ndio anasema tupo navyo kwa sababu hivi ni vitu vya kunukuu, ni vitu vya kuzingatia Sheikh, maana kuvipata si hivi hivi. Na sisi tunasikia kwamba hivi sasa tumekuwa na makundi ya baadhi ya vijana watoto zetu ambao hawaheshimu tena wazazi, hawaheshimu wakubwa, kwa kigezo kwamba sisi tuna dini, mwe hamna dini, kwa kigezo kwamba sisi ni masalafi, ninyi ni watu wa bid'a. Vijana wanakosa adabu kwa hichi kigezo.
Kwa hiyo kuna haja kubwa mambo kama haya muyazingatie, ili muwashauri vijana wenu na watoto zenu. Mambo kama haya yako kwenye vitabu hayajulikani, kwa sababu wengi ambao wanajipiga kifuani katika hili jambo ni watu ambao hawajasoma vizuri, bali ni watu ambao walikuwa na nia nzuri ya kupata dini, lakini elimu wakaikosa. Na ndio maana mtu mwenye akitaka kutengeneza vitu bila elimu huharibu zaidi kuliko anavyotengeneza. Huyu mmoja anasema katika watu wema, thalathatu ashya aziza au maaduma, vitu vitatu ni vigumu kuvipata au havipo aslan, tupo navyo. Akasema husnul wajhi ma'a siyana, kumpata mtu mzuri na yuko na roho nzuri, yaani kumpata mtu mwenye sura nzuri na roho nzuri ni vitu ni vidogo. Sijui kule, sijui kwa kweli, lakini kule kwetu Ulaya nasikia vijana wengi anasema mimi nishaenda kuoa Afrika, mke wa kwanza nikamleta hapa amenikimbia, wa pili amenikimbia, sasa hivi naenda kuoa mwanamke mbaya ndio hata nikimbia. Sijui nasikia anasema kule, sijui kama kiongozi yuko kwenu. Amna hiyo. Ukimleta mwanamke mzuri Ulaya na kuacha na kukimbia, wanasema hivyo vijana. Na ndio maana Mtume swalla alayhi wasallam aliponasihi katika kuoa amesema tizameni mwanamke wa dini, kwa sababu mara nyingi mwanamke mwenye sura nzuri na dini ni vitu hivi havipatikani mara nyingi. Na mtu mwenye mwanamke mzuri mwenye dini, wewe ni Mungu na halani wapo, sikatai. Amesema hapa aziza, aziza maana yake ni vitu havipatikani, vigumu. Mpaka mtu anakuambia unajua mahajati wa jilbabi, ndio anasema eti watu wa jilbabi wako wazuri, wako wazuri, lakini yeye anasema wingi. Almuhimu, huyo anasema mtu mwenye sura nzuri na roho nzuri ni watu wadogo. Kisha akaendelea akasema wa husnul khuluqi madiana, kumpata mtu ana tabia njema na iko na dini, hichi kitu ni kigumu. Ukimpata tu shehe mchunguzi, ukimpata tu mtu wa mawaidha mchunguze, ukimpata imamu mchunguze, mara nyingi tabia yake ni duni. Atafokea watu tu, huyo nifokea mzee, fokea mzee mpaka analia shehe. Huyu mzee lazima tumfokee. Mzee hauna akili, unamwita mzee hana akili shehe, unaona alikuzaa. Kisha akasema kitu cha tatu, wa husnul ikha ma'al amana, kuwa na tabia njema au kuwa na kuunga udugu vizuri, kisha ukawa na amana. Hili jambo halipatikani mara nyingi. Watukufu wa Kiislamu, wallahi watallahi, tabia njema zina faida kubwa. Na kabla ya kusema tabia njema, nataka nikufasirieni tabia njema, kwa sababu najua watu wengi hawajui maana tabia njema. Tabia njema imekusanyika kwenye vitu fulani, naogopa kwamba havitozingatiwa au havitohifadhiwa, lakini ni vitu ambavyo haviombi dalili, haviombi aya, haviombi hadithi. Ni vitu ambavyo watu wanavihisi lakini hawawezi kuvizungumza, ili ujue maana tabia njema vizuri. Ulama wametukusanyia tabia njema kwenye baadhi ya mambo. Yasikilize vizuri, uzingatie, uone tunazo sisi au tumeziacha. Wa husnul khuluq huwa alqiyamu bilhuquq, tabia njema ni kusimamisha haki za watu. Mtu akikupa deni, nikakubaliana, nikipokea mwisho wa mwezi nitakulipa, mlipe. Ndio tabia njema. Sio kufika mwisho wa mwezi unafunga simu, ah, usipati huyu akupati shekhe, kisha baadaye akikupata bwana, unanikwepa bwana, unanikwepa siku ya kulipa inaenea, ah, unaishakia unanizania vibaya, au sasa tuzania vibaya, simu kweli potea. Wewe unasababisha nikuzania vibaya, kwa sababu kwa nini ile siku hukuni time au hukunitafuta? Unaambie. Na Umar bin Khattab anasema mtu akijiweka sehemu ya kuzaniwa vibaya atazaniwa vibaya. Unakunywa juisi kwenye chupa la pombe, unataka kuzania vizuri, haiwezekani. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna siku moja mtu mmoja alikuja Mtume akaenda kukopesha, Mtume akaenda kumkopesha mtu, hana kitoweo cha nyumbani, hana huduma nyumbani. Yule mtu akamkopesha Mtume sallallahu alaihi wasallam kambuzi kadogo.
Wakati wa kumlipa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda kamlipa mbuzi mama. Yule jamaa akamwambia Mtume, nini? Sikukopesha hii mbuzi ya hivi. Mtume akamwambia chukua, chukua. Ahsanukum khuluqa ahsanukum qadaa. Mtu mwenye tabia njema ni yule mtu analipaga vizuri. Ukiona mtu analipa vizuri, huyo tabia njema. Umemkopesha dala 100, akamwambia chukua dala 150, wallahi umenisaidia sana, nilikuwa na shida sana hizi pesa, uliponikopesha umenisaidia sana, chukua 150 na kuzidishia. Hiyo ni tabia njema. Ndugu yangu, tumekubaliana nitakulipa mwisho wa mwezi, lakini mwisho wa mwezi mambo yamekataa, nitanisamehe. Unamlipa zaidi alipokukopesha, unaambia ni malipo ya ile siku mimi, yani ile igisi ilivyokuchelewesha na kuongezea. Hiyo sio riba. Ikiwa mmekubaliana ndio riba, lakini ikiwa umejitolea mwenyewe sio riba. Na visa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni vingi katika hiyo pointi, vizuri vitukufu, wakati uniruhusu kuvileta vyote, lakini kwenye maswali huenda nikaleta vingine, lakini hapa naleta tu yenye nimeandaa. Tabia njema ni kusimamisha haki za watu, wal ihsanu wal birru wasila, na kuwafanyia watu wema, na kuwafanyia watu ihsan, na kuwaugia watu mawasiliano, kuunga mawasiliano. Uko na ndugu yako, usikati ndugu hivi hivi kiwepesi. Mtafute ndugu yako kwenye simu, mtembelee ndugu yako. Hiyo yote ni wema Sheikh. Kumtembelea ndugu yako, kumwasilisha ndugu yako ni wema Sheikh. Kuna mtu anataka tu yeye ndio atembelewe kila siku ni yeye, na kuna mtu anataka yeye ndio aanzwe. Wewe hauna rafiki yako kama umuanzi kwenye WhatsApp hakuanzi yeye, hayuko huyo. Wako watu Sheikh, labda anashirika yeye anakushinda pesa, labda anakushinda elimu, labda yule shehe wenu, inabidi mwende mtafute nini? Ah, shehe, leo tutafute bana, unaweza kuwa na shida na sisi. Naam, ada ya nyumbani, mtu mzima, watu wadogo ndio wawe na mtafuto, sawa, ni ada nzuri, sio vibaya, haikatazwi, lakini tu tujue kwamba hata rafiki yako kuendelea unaunga urafiki usiyavunjiki ni katika tabia njema. Hata katika ndoa yako, kuipalilia ndoa yako na kujishusha kwa mke wako au kwa mume wako ili ndoa iendelee ni kuunga udugu na tabia njema. Wa salamatu sadri, katika tabia njema kifua chako kuwa kipana, kifua chako kiwe na usalama kwa watu. Hiyo ni katika tabia njema. Sio mtu ashakwambia kaneno kadogo umejitenga kwenye jamii. Hiyo sio tabia njema. Inabidi uvumilie. Watu wenye vifua vidogo wamekuwa wengi leo. Mtu kwa siku hizi ameshakataa, anashaka zira, umemwambia neno libaya, umesema mimi sasa nakusudia yeye, potelea mbali. Wa husnul bishr, na kutabasamu ni tabia njema. Unapokutana na ndugu yako na tabasamu, unamwambia maneno mazuri, hii ni katika tabia njema. Kuna mtu nikikutana naye navimbisha uso. Naam, kuna watu tabia yao iko serious, apenda kucheka cheka au watu wako kimjua hivyo sawa, haikatazwi, lakini jifunze unapokutana na watu unatabasamu, unacheka. Hata huyu anakuwa mchenga, anakuwa pungufu mpungufu, cheka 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 ovyo. Hii ni katika tabia njema Sheikh, kutabasamu. Wa sidqul hadith, kujitahidi kuwa mkweli, tabia njema. Wala na kujitahidi kuwa mwadilifu, usimili kwenye kumdhulumu mtu. Wa qabulu al-adhar, kukubali udhuru wa mtu. Sheikh, mtu amekuja akwambia bwana, samahani, leo sitatokea, nimepata udhuru kidogo. Umepata udhuru gani wewe? Si uongo mtupu tu huyo. Hakubali udhuru wa mtu. Kumkubalia mtu udhuru ni katika tabia njema. Yaani mtu anakuja anatoa samahani, bwana, samahani, kwa tumekubaliana nitakupa pesa siku fulani, lakini naona sina, sitajaliwa, nisamee. Unampa udhuru, usijali na kuongeza siku. Ni katika tabia njema. Walafu walmusahala, na kumsamehe mtu anapokukosea. Kuna wale tu wanakwambia mimi wallahi sitamsamehe mpaka mbele ya Mungu, au tusimshasikia. Anaitwa fi dunya wal akhirah, mimi sana anaitwa fi dunya wal akhirah. Yeye kimkosea tu kidogo mtakutana mbele ya Mungu. Hii si katika tabia njema. Wallahi simsamehe. Hata mzazi na wewe uwe unatoa msamaha katika tabia njema. Walmusahala, kuwa mtu mwepesi mlaini, hiyo ni tabia njema. Usio mtu mkakamavu, mtu ushikiki.
Watu wakitaka kuja kukufikia kukuomba jambo wanaanza kufanya vikao na vikao, nani ataenda? Uchukua wewe utaongea hapa na mimi wewe, kila mtu anaogopa ule, hawezeki, ni mtu mkakamavu. Hiyo sio tabia njema. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema mtu wa peponi, katika watu wa peponi ni watu wanakuwa walaini, wepesi, watu wa peponi shekh. Walimusamaha, kuwasamehe watu wanapokosea. Watahalli min arradhail, kujiweka mbali ya mambo mabaya mabaya. Watahalli bilfadail, na kujitahidi kufanya vitu vizuri vizuri. Watarku alkhawdi fi akhbari nnas, na katika tabia njema acha kufuatilia habari za watu. Kila mtu anataka kujua habari yake, kila mtu anataka kujua habari yake. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, atakayefuata habari za watu, aibu za watu, basi Allah tabaraka taala na yeye atafuatilia aibu zake, atamwaibisha hata akifanyia kwa kujificha ndani kwake, akajificha akafunga milango, Allah atakuaibisha. Kwa sababu gani? Ulifuatilia habari za watu ukazitoa. Watatabu'i ahwalihim, kutaka kujua na ule mtu inabidi leo tushakuwa na dini ya ujasusi shehe. Watu wanakujasusi wajue habari zako. Sasa tumjue mtu ni mtu wa bid'a au tunataka tumjue mtu ni mushirikina. Inabidi atuma watu waende kumchunguza, kwenda kumfuatilia, tuleteni habari tujue. Hilo sio la kwako, umetumwa ndugu yangu. Waache watu kama jinsi walivyo, habari zao zikijulikana. Umar bin Khattab alikuwa anasema radhiallahu anhu, alikuwa anasema hivi, man adhhara, atakayetudhihirishia uzuri akaja pamoja nasi akasali pamoja.